Bana, rapa maarufu nchini Tanzania DogoJanja ameweza kumshukuru baada ya kumtakia heri ya sikukuu ya kuzaliwa Madee. Baada ya kuweza kumpost kwenye ukurasa wake wa Instagram, aliweza kuandika maandishi ambayo alikuwa anasomeka hivi: Happy birthday Mshua, binafsi najivunia wewe kila kukicha, bila njia na milango ambayo uliweza kunifungulia ningekuwa futi 1 chini tayari washanifukia na kunisahau. Enjoy your day mzee wangu. Akaja kumaliza hivyo. So ni kwamba yeye DogoJanja aliweza kutuambia kwamba asingelikuwepo Madee mpaka sasa angekuwa amefariki dunia na watu wasingeweza kumjua kwamba mshikaji alielekea wapi au alikuwa wapi. Lakini pia hajaweza kusanua kwamba ni mchongo gani ambao pengine labda ulikuwa umesababisha kwamba yeye angeweza kufariki dunia kwa kipindi hicho hapo. Lakini pia DogoJanja ukimuuliza kuhusiana na swala zima la mafanikio gani ambayo yeye mshikaji anajivunia nayo sana, ni kuhusiana na kuzungumza kitu na wewe ukaweza kumuelewa, ndo kitu ambacho waga anashukuru sana. Yaani kwamba haamini kabisa kwamba mafanikio ni pesa, mafanikio ni vile ambavyo ni kitu ambacho ni cha ziada ambacho Mungu amekupa ambacho ni zaidi ya pesa. So kwa kweli kama mdau wa burudani uko na mtazamo gani? Drop comment yako kwenye comment hapo. Unaweza kuniita Askofu Msero on this one. Make sure kama subscribe kwa taarifa kadha kadha ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Until next time, bye.